Soma katika jina la Yesu, Mwanzo 12:3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaani, na katika wewe jamaa zako zote za dunia zitabarikiwa.
Yes. Ndio. Yes. Kwa hiyo kupitia wewe ndipo watu waanze kuchuma nini? Baraka, because you are there. Nimesema Yakobo alipoenda kwa Labani, mambo ya Labani yalikuwa yanabadilika. Yusufu alipoenda kwa Potifa, mambo ya Potifa yalienda vizuri. Ndio maana Biblia inasema hakukuwa na kitu ambacho Potifa alikiweza kukisimamia, vyote vilibaki mikononi mwa Yusufu, kwa sababu Yusufu alikuwa na Mungu na Mungu alimbariki maisha yake. Nimesema juu ya habari ya Yusufu kule Misri. Haleluya! Kwa hivyo mtu wa Mungu unapokuwepo kuna baraka hapo. Labda mtu mwenyewe akukimbie. Wale watu mlioko kwenye ndoa, usije ukasema ondoka mme wangu wewe, hakuna baraka. Wewe ndio baraka katika jina la Yesu. Haleluya! Dunia na jamaa huko amesema na jamaa itabarikiwa kupitia wewe. Mke, mume, usimfukuze mke wako eti ana laana. Huyo mtu abarikiwe kupitia wewe. Haleluya. Ndio aanze kuona kwamba nitapata wapi mtu kama huyu, nitampata wapi mume kama huyu, nitampata wapi mke kama huyu. Uwe wewe ukae hapo, yeye apate baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usihame nyumba, usihame ukoo. Kuna imani sasa hivi wanasema unahama mpaka ukoo. Sasa wewe ulikuwa unaitwa Mwafirombe, anasema mimi hilo jina, mimi ukoo huo hujui Mungu, si umetoka kwenye laana. Wewe shut up. Wewe hiyo neno unalitoa wapi? Kwa sababu jamaa zako watabarikiwa kupitia wewe. Kupitia wewe watamjua Mungu. Kupitia wewe watachuma zabibu. Kupitia wewe watachuma mambo mema. Haleluya. Watu wengine hata nyumba wanahama hama. Sasikia hii nyumba, hii nyumba, hii nyumba, huu mtaa, huu tuuze nyumba huko. Hapana. Wewe barikiwa, wewe tembea na hizo baraka. Kila kitu mahali hapo utaona neema ya Mungu. Shida watoto wa Mungu hatukai kuambatana na Mungu. Haleluya. Haleluya. Mtu aliyebarikiwa hata kumnyoshea kidole ni kazi ngumu. Si kama unafahamu? Manake ni kama vile unaanza kupiga teke mstimu au mti au ukuta. Atakayeumia ni nani? Ni wewe. Ni sawasawa na kupambana na mtu ambaye amebarikiwa na Mungu. Kuna mtu mmoja anaitwa Balaam, kwamba wewe usiwalaani hao Israeli kwa sababu waliobarikiwa na Mungu hawatakiwi kulaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu usije ukamlani mtu aliyebarikiwa. Na wewe uliyebarikiwa hawezi mtu akakulaani, hawezi mtu akakuombea mabaya. Wewe ukiwa umebarikiwa, wewe ni mstimu wewe. Watapiga nje tu. Haleluya. Watagonga, wanaumia wao wenyewe na ukuta, maana wewe umebarikiwa katika jina la Yesu. Hebu sema nimebarikiwa katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba unibariki kweli kweli, na wewe useme hivyo hivyo ndani yako kama mtu aliyebarikiwa. Na ukishabarikiwa hakuna atakayekulaani, ila wote wale watakao kubariki. Yes, Mungu alimwambia hivi Ibrahim kwamba nitawabariki wakubarikiwa, nitawalaani wakulanio. Kwa hiyo automatically mtu wa Mungu anapombariki mtu wa Mungu anapata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu aliyebarikiwa ni kama amewekewa ile risasi. Oh, unaita nini ile?
Bulletproof.
Bullet proof.
Proof.
Amen. Hawezi kupatwa. Yaani mtu anakulani kirahisi rahisi, mtu wa Mungu. Na wewe usimlani mtu uliyebarikiwa, kwa sababu ukimlani na analani kweli, haleluya, inakuwa usiseme neno baya gumu lolote linatokea kwa yule mtu, kwa sababu wewe umebarikiwa.